Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, binafsi nimependa maoni ya waje hapa kwa Mange Kimambi baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amekuja na kusema kwamba Haji Manara anawadhalilisha wale wanawake zake wawili. Lakini pia wale wanawake wameolewa na Haji Manara kwa sababu wale wanawake wana shida, wana njaa, hawawezi hata kutafuta senti 10 yao wenyewe. Na wameenda kwa Haji Manara kwa sababu Haji Manara ana maisha. Unaona bwana, na akasema kwamba eti ukewenza haifai kuanikwa hivyo. Haifai kuanikwa hivyo. Anasema Haji Manara anawakosea sana, anawadhalilisha psychologically pamoja na emotional. Na akasema pia kwamba hawa wanawake hata kama wanapendana lakini hawapendi hiyo issue ya kudhalilishwa kiasi hicho. Kwamba ile kutoka nao wote nini pamoja. Kuna ka interview pia ambako akaweza kukoposti Haji Manara alikuwa anafanya na wake zake. Haji Manara akawa anamuuliza mke mdogo kwamba changamoto gani kwenye ndoa ambayo wewe unaiona kwenye ndoa ya ukewenza. Akasema changamoto kubwa ni siku ambayo sio zamu yangu na kuwa na kumisi sana. Unaona bwana, sasa Mange Kimambi anasema huu ni udhalilishaji. Yaani na wenyewe tu wanaulizwa na wanajibu. Hakuna mwanamke ambaye anapenda anikwe ukiwenza wake namna hiyo. Sasa maoni yamekuwa ni mengi, kila mmoja akijaribu kuelezea lake, ambapo huyu hapa anasema kwamba Mange Kimambi upo tayari kumsema Haji Manara na umekauka kabisa kuhusu issue ya arrest na madawa yake. Yakaja akasema ila nimeamini dada Mange kuna time sijui vipi yani. Sema ndo hivyo shida ya mafeministi. Anasema anyway, majuzi tu hapo ulikuwa unasema kina Wema, kina Wolper, kina Paula na kuendelea kwamba wanatoka na vijanaume ambavyo vinanuka mkojo. According to you, ukiwasihi watafute wanaume wenye fedha, inakuwaje leo unawageuka wewe kwamba unawageuka wewe ukisema hela inawafanya waolewe. Du kweli, alafu inaonyesha kabisa inakuuma hatari Haji Manara kuwa na hao wanawake wawili. So huyu hapa anasema Mange Kimambi ndo aga anashauri watu kwamba waolewe na wanaume wenye pesa. Alafu leo tena anawageuka tena wale na kusema eti oh, wamefuata kwa Haji Manara pesa. Akaja akasema kwamba hayo ni maono yako wewe. Wacha kuwa mjinga wewe Mange Kimambi, kozi huijui dini ya Kiislamu inasemaje. So usituaminishe kwa kila ukisemacho wewe. Basi tukuamini. Hebu mengine uyanyamazie bwana, kuliko kuongea then tunakuona wewe ni mjinga tu. Huyu anasema mimi sioni tatizo hata kisheria ya Kiislamu kwa haya mambo ya ukewenza imesimama sana kwenye ridhaa. Kama wameridhia wote kufanya hivi vitu, Manara hana kosa lolote. Kwa sababu kwamba watu wazima hawa mama, hiyo ni choice yao bwana binafsi. Anasema kwamba upuzi huu Mange Kimambi hebu unauacha kuleta. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi wakewenza watakuua kwenye comment. Wanasema hawajalazimishwa. Only God knows how the woman's brain function. Unazania unawatetea, kumbe unaingia mkenge wa kusutwa. Yakaja akasema hao ni wakewenza bwana halali, pia ni hao ni wakewenza halali na pia ni watu wazima, hivyo wacha waishi maisha yao walioyachagua ni wao. Ni bora zaidi wamepata wa kuwastiri kuliko kujihuza huko Dubai unapothibitisha mwenyewe. Sasa kipi bora? Halafu maisha mazuri ya kurukia huja na ugumu, wake. Ndiyo maana kwamba ndio kama hiki, japo wao wako okay. Okay, kwamba wanawake walitaka maisha mazuri wakakurupukia, lakini kila kitu huja na ugumu wake. So ndo anasema kama ndo hivyo, wao wanaona wapo okay, japokuwa Mange Kimambi anaona ni udhalilishaji. Kwa sababu kwamba mleta nasema wewe msomi na unayeweza kutafuta hiyo senti 10 bado hutaki kuwa na akupendaye. Kama hutapata hela zake, kama wewe tu unavyotafuta wa kukutunza, basi acha na wenzako pia wawe na waume zao wanaowatunza. Kwa sababu kwamba bati mbona wewe una normalize kuwa na wanaume for money?
Huwezi kuchagua kwamba huwezi kuchagua utakatifu pale inapokufanya wewe uwe mwema. Kama wote wameridhia, haimuumizi mtu, basi ni jambo bora tu. Yakaja pia akasema kwamba yani na uhakika hata atakuwa analala nao rumu moja, ni mwendo wa Yakaja akasema hamna furaha hapo na wala wapendani kabisa, ni vile tu wanapenda show off na wao. Halafu kuoneshwa kurushwa rushwa kwamba kuonyeshwa kurushwa rushwa, ila kiukweli no kupendana. Halafu wale hawapendani, Manara kama Manara wanampendea hela zake tu. Anasema kwamba hapo madrama yake wanampendea hela zake tu na madrama yake. Tupo hapa, mwisho wa siku utawaona kila mmoja na 50 zake. Yakaja akasema Mange Kimambi, kuna siri kubwa sana kati ya Ruby pamoja na Manara. Huwezi amini Manara ameendea. Manara ameendea. Hapa mwingine akaja akasema kwamba Rafa Haji Manara akili yake, ana akili nyingi sana. Hawa wanawake ndo wajinga. Baada ya kufungiwa mpira akaona atapotea kabisa, akaamua kuoa wanawake wawili atengeneze drama itakayombeba for 2 years asipotee kwenye spotlight. Kama sio hiyo drama yake ya wake wawili, nani angelikuwa anamwongelea sasa hivi? Hawa wanawake wanapaswa kuamka usingizini because they are used for the time being. Akishafunguliwa anaweza kudrop wote na mmoja akaendelea na au mmoja akaendelea na maisha yake. Hapo kila siku mtakuwa mnamuongelea for 2 years. Aye, anasema wao wanawake wanaonekana so desperate, maskini, kupenda vya bure hadi mnapoteza thamani yenu. Ni baadhi ya maoni ya watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.